Yo, what's up my people? E bana, mimi naitwa Martin Tesh, natokea Rick Media East Africa, Rick Media Kenya. Na leo nimechill sehemu moja hapa Nairobi, Kenya, Westlands area, sehemu moja tali, sehemu moja safi sana ambayo yaani ukitembea hauwezi kuboeka bro. Mimi nakwambia ukweli. Sehemu inaitwa County to County Choma Grill Bar and Restaurant. Iko sehemu ya Westlands, sehemu moja ya kifahari sana. Lakini pia leo tumekuja kupiga gumzo na msanii ambaye I say, yani hata sijui nisemeje. Yaani sio superstar, sio kipesa, sio kinini, yani kikila kitu tu. Hapa namzungumzia sio mwingine ila ni Octopizzo. Hatari, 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 hatari. Vipi bro?
Sana jo.
Sasa unatesa.
Wapi?
Look safi bro.
Mimi na relax tu.
Ni kweli una viatu katika chumba chako, yaani chumba kimoja ni cha viatu tu.
Hiyo ni ukweli.
Kwa nini una viatu vingi hivyo?
Jo viatu ndio gari zetu za kwanza. So alafu mi ni kijana fulani nikigrow up sikuwa na viatu. So nilikuwa nadhani viatu ni kitu moja maana sana kwa maisha. So pesa zangu zenye nilipataga za kwanza naenda kubuy viatu. Unaona venye mtu anapataga pesa ya kwanza, sijui ananunua nguo, anafanya. Mimi nilinunua viatu. Juu nilitembea kama miaka 4 bila viatu nikiwa primary school. So viatu ni so personal kwangu.
Hatari, hatari. Kiatu shingapi ukienda kwa duka uambiwe oh, hiki shingapi, huwezi kununua?
Kuna bora nimeipenda.
Yaani unanunua tu.
Bora nimeipenda iko sawa.
Kiatu cha pesa ngapi ambacho uko nacho expensive kabisa kwa viatu vyako?
Siwezi kumbuka. Hiyo lazima ni go through. Ni cheki ni gani ndo gani.
Mwanzo nikupongeze sana kwa nyimbo zako zinakuwa hit kubwa sana.
Asante.
Unahisije kuwa na nyimbo nyingi ambazo ni mahit?
Moja ni poa yani kujua kila time ukitoa kitu uko sure nayo. Pili ni nafanya research, so si ati nashtukaga sana ikiwa ngoma pia imekuwa hit, ni juu nafanya research yangu na take time sana kabla nitoe ngoma. So sitoagi ngoma na mbio, sitoagi ngoma na hasira, natoa ngoma yani saa zenye nimeko sure like sasa ni time nzuri. Na I think the main thing ni kushukuru mafan kwa wame understand, wamekuwa wakigrow na mimi juu ukiangalia ngoma zangu zinabadilika, huwezage jua ni nini nitatoa, but cause venye nimegrow na mafans wangu wana understand kila time kutoa ngoma itakuwa tofauti.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengine wanatoa nyimbo moja au mbili zinakuwa hit alafu wanafulia, yani wanashindwa kutoa hit nyingine?
I think moja ni inawaingia kwa kichwa. Unaona ukitoa, nimeona wasanii hata wengine nimefanya nao kazi, unaona wakitoa ngoma alafu ikuwe hit, alafu inamuingia kwa kichwa. Unajua hii superstar ikikuingia kwa kichwa, hii celeb ikikuingia kwa kichwa, that's the end of you, unaona. So alafu watu wafanye research. So unapata kama nilifanya style moja ikakuwa hit song, mtu hataki kubadilika. Mtu anataka tu sasa kufanya the same thing, na kitu watu wajui ni kuwa watu boeka. Hata sasa ningekuwa natoa tu ngoma kama tuseme hivyo hivyo venye nilitoa hivyo hivyo, ngoma zangu zote zingekuwa zinakaa hivyo, wangekuwa shaboeka. So watu walitumia formula moja ikawork. Sasa naona kila ngoma lazima toe hivyo, na hiyo ndo unapata anatoa ngoma ya kwanza na kuwa hit, ya pili maybe na kuwa hit, ya tatu inaanza kufanana na zile za pili, zile zilitoka, ya nne inaanza kufanana, watu wanamchoka.
Hatari. Kwa hiyo siri ni kubadilisha mtindo.
Siri ni kufanya research ya ngoma yako, jua competition yako wanafanya nini, usifanye vitu wanafanya. We kaa kivyako, kuwa na style yako yenye watu wanasikiaga tu, huyo ni Octo. Isikuwe ati nikitembea hapa nisikie radio nianze kufananisha, hiyo ni ngoma ya nani? Mimi nataka mtu akitembea huko kwa barabara asikie ngoma ama beat anajua ule ni Octo, si ati anatufananisha tena.
Hatari, hatari. Hiyo hapo ni superstar ise. Yani du, hatari sana. Bro, hivi Watanzania na East Africa wangependa kujua, ni kweli una pesa nyingi hivyo watu wanavyosema?
Watu wanasema tu vitu zao. Watu wajui mimi sina dojo na mimi niko tu mtaani.
Labda mtu akikuuliza.
Yaani wanasema niko na pesa lakini
Watu wanasema mafans, mashabiki, maproducer.
unajua kila mtu ako na pesa. Hiyo ndio kitu tunasemaga, kila mtu ako na pesa, na kuna pesa inaweza kuwa nyingi kwa mtu mwingine na kwa mtu mwingine si nyingi. So niseme venye nikigrow, pesa nilikuwa nayo nikigrow ama Yenye mzazi wangu alikuwa nayo si yenye niko nayo. Na mi nikianza tuseme hata kazi, juu sikuanza kazi na muziki, nilianza kazi kama mtu wa waya kwa garage, unaona. Na hiyo time yote, kwanzia hiyo time nilikuwa nasema tu nataka kununua kitu yenye babangu hakununua, unaona. Nataka nikuwe successful kuliko babangu, ndio pia mimi mtoto wangu anipite, unaona. Tuwezi kuwa the same. Babangu alikuwa mtu wa kupiga rangi magari, unaona, na mimi nikasema kama hii ndio alifanya na akafanya hivi na hii kutengeneza kupiga gari rangi, mimi naweza fanya nini na hii usanii nikuwe more successful than him, juu hiyo ndo itakuwa ni kama nimefanya kazi yangu. So nikilinganisha na babangu, nimemshinda kwa do, nimeshinda babangu kwa do mbaya sana, lakini watu wengine huko nje wanaweza dhani niko na do mob, lakini nimeshinda tu babangu tu kiasi.
Hatari. Fresh sana, unamsikia mshikaji atakuwa mjanja sana, lakini tunasonga mbele. Bro, mbona mara nyingi tunakuona huko nje ya nchi, yani huko Kenya ni mara Marekani, sio Australia, sio wapi? Una biashara gani kwani bro?
Sana sana ni kuperform, nafanya performance sana nje, nimetry, unajua nimerealize hapa kuna venye si feel na grow. Unaona, nimekuwa kwa hii muziki sasa, hii ni mwaka wangu wa 11 na hakuna mwaka sijatoa hit song na hakuna mwaka sijafanya vitu nataka, lakini sasa nikiwa hapa si feel growth. Unaona, si feel ni kama nakuwa, so nataka niende mahali zingine watu wajai nisikia, wajai nijua, ndo ni feel ni kama okay, sasa hapa tena na feel kama upcoming. Sasa nafanya bidii tena sana. Nikiwa hapa nikaa nimelegeza, ka saa hii niko hapa, sijisikii hata kutoa ngoma, juu natoa ngoma nashindwa natoa ngoma natolea nani? Sija feel, hakuna hiyo kitu inanifanya toa ngoma, unaona? But napenda huko nje juu pia mi kama unajua niko na foundation yangu na mi nafanya na vijana wenye wako kila mahali dunia. Nafanya na vijana huko Slovakia, nafanya na vijana huko Vienna, natafuta watu wanakaa kama mimi weusi wenye tuseme walienda huko kama wakimbizi, alafu sasa wanaishi maisha zingine. Unajua watu wanadhani huko Amerika na huko Australia watu wanasikia vizuri sana, but kuna watu wanakaa kama sisi, unajua labda hata watoki Kenya, labda ni wa Nigeria, wanatoka Tanzania, Uganda, na wanaenda huko kazi na kusekana na hakuna mtu wa kuwaleta pamoja, unaona. So mi job yangu ni nikitravel league, nikienda huko hata kama napiga show lazima ni make sure nimekutana na vijana tu, si lazima wakuwe weusi. Kuna Waarabu pia huko mazee wako na shida, kuna watu wengine wanaitwa gypsies. Kama Australia nafanya na watu wanaitwa Aboriginals, hao ndio watu wa kwanza wa Australia, lakini sasa venye watu walikuja wengi wakafinywa, sasa hawaonekani. So nafanya na vijana wanatoka kwa hizi mamtaa zinakaa kama zangu za Nairobi, na ni aje tunaweza kuwa pamoja tusaidiane, juu wasee assume ni wazungu tu wanaweza tusaidia, pia sisi tunaweza wasaidia kwanza sana, mpaka siku yenye tutafikiria sisi wa kusaidiwa, sisi pia tunaweza saidiana, ndio siku sisi kama Waafrika tutajipata hizo level zenye hao watu wako, unaona. Juu mzungu unapata hata mtoto mdogo anaweza kuambia nikusaidiaje na hii kazi, but unapata Mwafrika mtu mkubwa akiona hata mtoto mzungu anaanza kubabaika, anaona ni kama huyu ni Mungu wake ama ni nini. Na mimi hiyo kitu sitakagi kabisa. Mimi nataka niulize mzungu, mimi naweza kusaidiaje? Wewe shida yako ni nini? Juu mimi sina shida. Shida yako ni nini? So hizo ndo maana mimi hutembea sana, na pia kulearn culture. Watu nafanya nao wengi kama videographer wangu, madirector wangu wote hawatoki huku. Huku niko na director mmoja pekee. So unapata most of the time pia nasafiri, labda naenda kushoot. So naweza sema hii mwezi naenda kushoot ngoma zangu kama 5, alafu nirudi home ni relax. So inakuwa tu kazi kazi kazi.
Hatari hatari aisi, unamsikia kwamba yeye okay, Afrika au Afrika tunaonekana kama watu ambao tunakuwa na mazoea ya kuheshimu sana wazungu na watu kama hiyo, kwa hiyo unawainamishia, lakini Octo yeye hataki hivyo bwana, hawezi kumuinamishia mzungu eti wewe sijui ana nini, anamuuliza yeye ndo amsaidie, so mzungu amsaidie. Tunasonga mbele bro. Bro, nataka I want you to set the record straight kwamba umesema kwamba ukiwa hapa nchini Kenya unahisi labda hauna competitor yani, ndio maana yani haupendagi kufanya kazi hapa au kukaa hapa. Set the record straight kwamba wewe hauna mshindani hapa Kenya au labda East Africa.
Hapa Kenya, hapa East Africa bado jo wanacheza ndogo sana bana. Sasa wanacheza ndogo, unaona watu wanadu, nikiangalia watu wanafanya tuseme kaa hip hop kama mimi, whether wakuwe hapa wakuwe wapi, hata si East Africa pekee, hii Afrika mzima. East Africa ni ndogo, watu wanafanya hip hop hata tujui kama tunaweza fika 20 top.
East African artist, juu pale Uganda kuna kama watatu, hapa Kenya sijui tuko wangapi, sijui ni wengi but sijui wangapi wanachezwa yenye tuseme wako level. Nigeria kuna kama watano, wanne, South Africa kuna kama wawili, watatu. So unaona, but hao wote nimerealize sana sana sasa tukiongea nyumbani, unaona hizo zingine sijui sana, but najua hawawezi bado, yani level zangu jo tofauti, hawafiki, whether ni musical, whether ni production, whether ni video, hakuna hata wenye wafanyi hip hop, unaona tuseme Diamond afanyi hip hop, but nikicheza video yake nicheze yangu bado nasema Diamond anacheza ndogo hapa, anacheza ndogo jo, siko ubaya. So hakuna juu mimi mazee nachukua job hii ni kazi kwangu. Unajua watu wanachukua hii kitu kama ya kujibamba, na nimeona watu wengi wa rap ama hip hop especially huku wanafanya vitu za kufurahisha watu wako tu hapa. Mimi nataka kufurahisha sijui rafiki yangu, sijui nifurahishe mtu tu ako hapa around, but una realize mimi nimekuwa nianza hapo, unaona nimekuwa nikifurahisha hawa watu, nianza hapo mtaani nikifurahisha wasee, but sasa inafaa tuanze kuuza sera zetu nje. Hapo ndo unapata akina Burna Boy wanatupiga juu wanauza sera zao nje. Unaona, hapo ndo unapata akina Davido wanatupiga, wanauza sera zao nje. Hauwezi kuwa unauza the same culture hapa tu pekee, juu tayari watu wetu wa hapa washajua culture yetu, but wetu huko nje hawatujui. Kenya ukiendaga huko nje useme wewe ni Mkenya, wanakuuliza hey, we ni mkimbizi, like we ni msee wa marathon. Ukisema we ni msanii wanashtuka, hey, Kenya kuna wasanii. Hata ikuwe nani, hatujulikani huko nje sana kama wasanii, tunajulikana kama watu wa kukimbia. Tanzania hata sijui kama wanajulikana huko nje. Uganda labda Bobi Wine ndio amechachisha sana, unaona. So unapata inafaa tuanze ku tell different story, we have to start telling our stories. Unapata huko nje wazungu ndo wanapiga story zetu, ati mimi nilikuwa Kenya, Wakenya wanakaa hivi, Wakenya wanakula hivi. Mbona sisi tusiseme hizo stories zetu? Mbona sisi tuanze hizo makantri waambie, hey, mimi ni Mkenya na mimi ni msanii na hizi ndio vitu si hufanya huko mtaani, niekeni stage muone maneno.
Hatari hatari. E bana, Tanzania haijulikani kama inajulikana katika mziki dunia mzima. Hayo ni maneno ya Octopizzo, na sio Tanzania tu, hata Kenya kwa ujumla na Uganda pia. Bwana Octo amesema hivyo na kwamba yeye hana mshindani hapa Afrika. Utakuwa unanielewa sijui bro, tunaendelea. Anyway, bro, uko kwenye ndoa?
Na ndoa nyingi jo, mimi ni Mwafrika bana, so namaanisha unasema ndoa gani jo?
Umeoa?
Naweza semaje? Unajua kuna kuoa ya Kiafrika na kuna kuoa ya wazungu. Kwa ya kizungu ni mnafanya harusi hizi, mnavaa sijui suti, mwingine anavaa nyeupe. Alafu kuna ya Kiafrika yenye mnakutana ambie madam tukae pamoja. Hizi vitu zingine nyingi, sijui kanisa, sijui mimi siolei kanisa ama sijui nifanyie watu harusi, ni mimi nakuoa. Ni mimi na wewe na watoto wetu. Hizi zingine ni za TV sitambui. Saa hiyo niko hapo. Niko hii ya Kiafrika.
Yaani wewe umechukua mtoto mzuri tu ukamwambia wewe tulia.
Madam, si unanipenda na nakupenda. Tunafanya hii maneno ama hatufanyi? Hii ingine ya kuvaa suti, sijui tutembee tembee tumwagiwe michele, hizi si zangu jo.
Una watoto wangapi Octo ambao watu wanajua, public inajua watoto wako wangapi?
Public sijui wanajua ngapi, but na kadhaa sisemagi.
Wanafika 10?
Azi bado.
Watoto, kuna watoto wangapi kando yako labda?
Kuna moja tu.
Mmoja tu. Una uhakika bro?
Na hakika.
Hey, tunasonga mbele bro. Umeshawahi kucheat labda?
Azi jo. Mi hapana. Hiyo biashara mazee sipatikanagi. Niko too busy kuwa na wareshi ni stress. Unaona mi mazee warembo jo na job nyingi yani na toto wangu anani stress yani kuna vitu sasa siwezi add. So nikiwa tena na watoto on the side naweza ruka akili. So ni mmoja tu na watoto wangu.
Ushawahi kukatia msichana akakukataa?
Nimai katia, kuna mtu hajai katia demo akakataa. Kuna kwanza
Ukiwa wewe kama Octopizzo ambaye tunamjua superstar, yani ukiwa hivi umesha hit yani.
saa kuna vitu mbili. Nikiwa ni venye nilikuwa Octopizzo sasa kuna sipendagi kukatia mtu ananijua kama Octopizzo. So ikifika unanijua kama Octopizzo hatuwezi vuka hiyo. So unapata naenda kutafuta watu wanijui kama Octopizzo. So juu unapata kuna hiyo biasness ya kukua Octopizzo. Mtu anaweza kuambia anakupenda lakini hakupendi, anapenda Octopizzo. Unajua kuna Octopizzo na kuna mimi. Kuna mimi sasa nikiwa home Hao ni watu wawili tofauti. Juu Octopizzo ni msee nimeandika job, yani msanii, kazi yake ni kunifanyia mangoma na kuleta do kwa Mr. Ohanga. Sasa Mr. Ohanga ni msee mwingine tofauti. Yaani watu wengi hawapatagi chance ya kumjua, maybe someday, but hakuna unless uko we ni familia yangu ama we ni msupa wangu ndo unaweza kupata hiyo chance ya kunijua hivyo. So unapata kama unanijua kama Octo ni ngumu sana hata kama dem nikukatie ati ni aje yo z. So as Octo sijai kuwa kwa hiyo space yenye msee anasema ati nimemkataa, but as mimi sasa mtu normal nikienda kutafuta dem, of course nimekatia huyu akakataa, huyu amekubali yule, hiyo ni normal.
Hatari hatari. Bro, kimaisha yako kwamba wazazi wako wako wapi?
So wazazi wangu sahii wako sijui wapi, wako tu pema peponi mahali. Mi kama heaven ina exist najua wako huko, kama i exist wako tu hata hapa saa hii venye naongea. So budangu alipass nikiwa na miaka 14.
Du.
Na madhangu alipass nikiwa na miaka 15.
Pole.
So mi kuanzia nikiwa miaka 15 zo nimekuwa tu mimi hivi.
Pole sana.
But mali wako wajibambe jo na represent.
Sometimes labda bro haga una wish labda wangekuwepo labda uone ulivyofanikiwa labda.
Sana mazee, kwanza madhe yangu, unajua mi mama yangu ni kama Mungu wangu yani. Ka kuna Mungu ana exist kwa hizi dunia zetu hizi ni madhe yangu yani, na kila kitu nimefanya kwa maisha yangu hadi saa hii ni vitu alinifundisha kwa hizo miaka 15 zenye nilimjua. Unaona, so ka kuna mtu yani saa hii ingekuwa ni kitu yote naweza fanya arudi duniani, hata mimi mwenyewe niende yeye arudi tu aone vitu nimefanya, ni madhe yangu yani. Huyo anything yani. Hata sasa niambie wewe sasa madhe yako ndio akuje hapa, wewe uende. Niambia sawa. Akuje tu aone maneno.
Sasa hivi angekuwepo sasa hivi tunapoongea sasa hivi kitu gani ungempa kikubwa sana?
Sasa hii kitu ningempa kikubwa tu nini? Labda tu jo kumhug yani. Na kustick tu na hiyo hug hata kama ni dakika mbao tu yani, niamini yani amerudia ukweli yani.
Inaonekana ulikuwa unawapenda sana.
Madhe yangu ni gangster bana. Madhe yangu ndio kila kitu.
Hatari. Bro, miaka kadhaa iliyopita ulionekana ulikuwa nominated katika category fulani ya sui wanaitwa category ya Comeback Artist of the Year katika Bigwa Awards. Lakini unaonekana kukereka sana, umekasirika sana kwa post yako ambayo uliposti. Kwa nini ulikereka sana na ile issue?
I think hata hiyo award sijui nilipewa nikarudisha.
Ya, tulisikia kwamba ulisema ipatiwe Wahu, mke wa Nameless ambaye mlikuwa naye kwenye category moja.
Nilipewa nikarudisha. So mimi personally mi sikuwagi mtu ma awards. Unaona hata hizi maafrima nimenominatiwa sijui mara kama mbao. But mi sifanyagi kazi ndio mtu aniambia ati umefanya kazi mzuri sana. Unaona ni venye hata kwangu na mtoto wangu simwambiagi lazima ukuwe number 1. Namwambia tu wewe pita tu mtihani. Hizi namba ni ujinga. Hata ukuwe namba wa mwisho na umepata marks zenye zinafaa, hiyo ndo ya muhimu. So mi sifanyagi kazi ati ningoje mahali mtu mwingine aniambie wewe sasa umefanya kazi kuliko huyu jamaa. Si wote tunafanya kazi tofauti sana. Unless unanilipa do kama hiyo ni nini pesa, unaniambia mtu amefanya kazi sana hii mwaka anapigwa milioni 5. Hiyo sasa ni tofauti. But ati nifanye kazi hivi ndo mtu fulani akuja nipatie chuma. Ati wewe sasa umefanya kazi sana, shika hii chuma ukakae nayo nyumbani. Alafu nafurahi. Na mimi mwenyewe kwa mavideo mazee natumia mamilioni kushoot video, ndio mtu fulani akuja nipatie chuma.
Haiwezi.
Sida, niende hapa Westland nitengeneze chuma yangu niweke kwa nyumba. Unaona? So kuna vitu zingine jo mimi ukiangalia, hata ukiniangalia vizuri siendagi ma award, siendagi out jo, huwezi nipata klabu. Ukinipata nje niko kazi. Mi hupenda tu kuwa kwa nyumba. Yani mi mamangu alini raise kifamilia yani sipendagi, sikunywagi pombe. Unaona?
Hakika bro.
100% sikunywagi pombe. Saa hino tuna try tu nduku ikuwe legalized, hizo ndo zetu jo. Unaona hizi?
Ndugu nini?
Nduku ni ngwai.
Why nini bro?
Itabidi ume Google bana.
Anyway, Hatari, hatari, hatari.
Umecheza na Google.
Tuzo nchini Kenya unazichukuliaje yani wewe kama yani zile awards za Kenya yani?
I think so far tuseme kama hii ya Pulse imekuwa ikigrow na wamekuwa, niko surprised because imekuwa genuine, yani watu wamekuwa wakishinda kwa hizo awards. I think wana deserve kushinda kwa hizo awards. Nilikuwa sijaienda hata moja except hii ya 2019, juu tulikuwa nominated alafu pia tukashinda, unaona. So na ilikuwa furaha kwangu kuona kama kwanza vijana venye nilikuwa na work nao na venye wamegrow na venye watu walirespect job yao juu walifanya kazi hiyo mwaka sana. So naweza sema so far saa hii ni kama hizo kama ni Pulse tu pekee ndo nikaa iko legit legit niseme. Hizo zingine jo bado zinacheza ndogo, ni kelele tu. Hizo zingine ni za wasanii kuhypiana, unaona. Mi mazee, kaa kuna kitu nachukia sana ni hizi hype za wasanii, unaona. Mi napenda nikutana na wewe to deal. Unakumbuka hata hiyo siku tukikutana tuna deal kiwatu before ni udeal na mimi kama msanii, nataka udeal na mimi kama mwanadamu, niambie tu, "Ni aje jo, unakaa freshi, congratulations kwa job yako." Sisi za usanii ati inafaa tufanye kazi sasa vipi bana, sijui ngoma buda nini bana, si unipigie simu, si uko na nipigie simu ama tuma email, unaona. So ni ngumu sana nipate hizi zingine, unaona tu ni hype, unaona. Msee anaona ati oh, nikiwin sasa itakaa nikaa nimeshinda huyu jamaa kwa kazi. Buda, mi hata wasee wa win award milioni, hakuna siku ataifika area zangu.
Haiwezi.
Level zangu tofauti tofauti sana jo, tofauti.
Waambie. Bro, Octo, video zako zinakuwa hatari, yani international quality, yani hauwezi kulinganisha video zako na video za wasanii wengine, labda tuseme hata Afrika tu, yani kiukweli. Unatumianga shilingi ngapi kwa video moja?
Ah, do nyingi jo.
Kama shilingi ngapi?
Sitaki kusema.
Lakini ni nyingi.
Ni nyingi, sitaki kusema jo, kuna watu wengine jo wanalanja, wanaweza shindwa jamaa anaharibu pesa hivi, anashoot video na pesa nyingi hivi. So hapana, sitaki kusema, but do mob juu one realize first nikianza usanii kama wa Kenya hakukuwa na video safi, watu walikuwa na mziki mzuri but video zilikuwa tu hivi hivi. Alafu Nigeria ikakuja ikaingia kwa market yetu na nikarealize wa Nigeria walikuwa wanapiga mavideo, unaona. So as much as tulikuwa tunashindana nao na tunashindana nao kwa space yetu, lakini bado video zao zilikuwa safi kuliko zetu, so singe huwezi hate. Nikasema the only way ni kuchapa kitu yenye itakuwa safi kuliko hii, so ikwe audio ikwe safi, alafu video ikwe safi kuliko yao. So ilibidi, na hii ni biashara, naambia wasee ni biashara, lazima uinvest, unaona, lazima uinvest kwa biashara yako. Na ndo nikaamua kuanzia saa hii I miss bembelezi video, na hakuna jamaa yoyote hii Afrika mwenye nataka ati akishoot video bado ananiambia ati video yangu ni moto kuliko yako. Hakuna hata saa hii niambie msanii mmoja ana video moto kuliko zangu. Na siekagi watu, sinieketi. Saa zingine unaga video wamekaa watu kama 100 wanakatika. Watu 100 wanakatika wanafanya nini? Video ni mimi na director na wasanii, watu wasikie mistari. Si hizi zingine ni side shows bana. Watu 100 kwa video
Hatari.
ni poa, lakini saa zingine nashindwa rada ni gani hapa, nani ndo msanii, nani ndio dancer, watu wanafanana. So wazee nafaa wajue wacheze chini.
Bwana, kama unataka kujua kama ni kweli, ingia kwenye mtandao wa YouTube, mfuate Octopizzo, angalia video zake, alafu tukomentia hapo chini kwamba kweli video zake ni kali kuliko za wasanii wote hapa Afrika, au atakuwa anatuzingua tu. Tunasonga mbele, lakini pia Octopizzo anasema kwamba watu wanashuti deo, wasanii wanashuti deo, ukiangalia deo unashangaa msanii ni nani na msanii na shabiki ni nani, kwa sababu watu wote wanafanana. Sio inamaanisha wasanii wanakaa vibaya au wasanii wanavaa the same na mashabiki wao, au inakuwaje? Comment hapo chini ushauri wako.
Kuna wasanii jo wapigi luku jo, wasanii jo wako tu bana. Alafu unajua lazima ujue mili yako kama msanii. Kuna wasanii hata avae Gucci haikai Gucci kwake, mwili imekataa, mwili imekataa man. So jua rada zako. Ukishajua mimi hizi ma casual ama jeans hazinifai, mimi nakaa mzuri na suti. Unaona, naweza kupatia example ya msanii wa nje kama Meek Mill. Meek Mill hata avae nini akai vizuri unless avae suti. So ukishajua hivyo inafaa una stick to suti.
But unapata kuna msanii mwingine hata avae slippers. Unajua huyu jamaa jo, hizi slippers zimemtoaje anang'ara hivi? Na kuna mtu hawezi vaa, watu mvalishe Gucci zote kwa store. Anakaa ni kama amevaa sijui nini. Yaani mwili imekataa. So jua mwili yako mazee.
Msanii mgani hapa labda niulize, sijui kama utaweza kusema msanii mmoja ambao unamkubali anapiga look sana.
I think Kenya mtu nimeona ni kama ameanza kuunderstand look yake ni Otile.
Otile.
Otile ana understand look yake, ana understand vibe ya usanii yake na yani ngoma zake na venye anavaa ni kama zinaendana. So wengine wote wenye wamebaki bure, wamechanganikiwa na vitu zao, sijui wanavaa nini man.
Yaani I say Octo anasema kwamba Kenya msanii mmoja tu ndo anapiga luku, Otile peke yake. Kwa hiyo au wengine sio kina Willy Paul, sio kina Khaligraph, sio kina Nyashinski, sio kina nani, yani wote hamna chochote.
Kwanza Willy Paul ni best yangu, lakini inafaa kuja mazee nimpeleke na drip. Hizi anavaa vitu zingine sijui ni nini hizi.
Hatari, hatari, hatari. Bro, hapa Afrika Mashariki pia wasanii wachache sana na ndo okay, wanaweza wakatajika na video ni moja au mbili wanafanya video nzuri. Unaweza kuwashauri kitu gani kwamba video inasaidia nini kama wewe msanii?
Saa hii unajua mali tumefika, hata si story na video, ni story na audio. Nimerealize watu wanatoa video nyingi, video quality I think imeimprove, wase wameanza kudo job poa, but watu wameanza sasa kusahau audio. Audio ndo mziki mazee. Unaona video ni kama hizi nguo tunavaa. So we mwenyewe lazima ukuwe mtu wa aina fulani, ndio hata ukivaa nguo bado inaongezea tu. Video ni kitu tu inaongezea kwa ile audio yako. But nimerealize watu wengi sasa wameanza ku focus on video na wamesahau audio, na audio ndo mziki. Audio ndo mziki. Video ni kama roiko kwa chakula, ni ya kuongeza tu ladha, ni ya kuuza sera fulani. Mimi nikido video, video zangu zinakuwaga za advertisement. Video naitumia ku advertise ngoma. So ama sahii hii look ni yangu, nitaka ku advertise hizi nguo, nitashoot video na hizi nguo, naambia wasee them mnaweza buy hizi nguo. So mimi niko hapo ni advertisement, but iwezi kuwa ati video ikuwe noma kuliko ngoma. Hiyo so, I make sense. Unaona, I make sense.
Sometimes back pia ulifanya nyimbo na mwanao Tracy, labda una mpango wa kumbrand kama msanii au labda ilikuwa tu ya kuonyesha watu nani?
Hapana, mi watoto wangu mtu atachagua tu kenye anataka ndio tutamsupport, lakini siwezi sema ati najaribu kumpush akuwe msanii. Hapana, usanii ni kazi ngumu. Akichagua niyo anataka sawa, but nitamsupport. But akisema mimi sitaki, ni hiyo time ni ile tu nilikuwa nataka kufanya kitu na mtoto wangu siku moja akikua, tuseme sasa hizi mamiaka zetu, aseme huyu alikuwa mimi na babangu. Hizo time labda niko na miaka 50 huko, itakuwa inakaa fiti ati nilifanyaga kazi na babangu enzi zake, unaona. Naweza ambia watoto hao wangu wengine saa wadogo ati baba yenyu ni hivi alikuwaga.
Alikuwa superstar.
Alikuwaga mbaya, alikuwaga ule mzee.
Watoto wa kike pia watoto wa kike wakiwa warembo, wakiwa wasanii, wanaliwa sana na wasanii wa kiume. Unahisije mtoto wako akiwa msanii wa kike? Uhisi kama labda wasanii watamtumia wampitie mpitie?
Naweza piga wasanii wengi mapanga bana jo. Lakini hiyo ni ukweli, kwanza imeme sana. Mimi nilikuwa na msanii wangu, unajua msanii wangu mzuri, one of the most talented female artist hapa nchini Kenya na I think hata East Africa, anaitwa Sage. Sijui kama umemsikia, inafaa utafute, Sage.
Tumemsikia.
Na kikuja kwa Limelight, kuna tena kamsanii fulani tu wa Kenya akapita na yeye, unaona. Na nilijam sana juu unajua time msichana tuseme anapata mimba na yeye ni msanii, inamkata career juu sasa kuna miezi kama 9 hawezi piga show, hawezi andika, hawezi enda studio. After hapo mtoto azaliwe mpaka labda akuwe miaka 5 ndio tena arudi usanii. Na unaona hiyo sasa ni too late, miaka zimeenda. So kwa wasanii wanadu hii stuff, wanajijua, wako hapa nje wanajijua, na hata mwenye aliharibu hii stuff mimi namjua, na unajua nilimwambia mazee, si poa. Si poa juu kwa wasanii kwanza kuingia kwa industry yetu ni ngumu, juu hii ni industry yetu is very male dominated. So for a female artist inamaanisha anafanya kazi 200 times.
Ndio yani hata apate kusikika. So unapata huyu madam ashafanya hii kazi, alafu mimi nishakuja nikamweka kwa place fulani, alafu boy fulani tu anatoka mahali jo zake zimeshika membao, anaharibu
Anafanya.
biashara.